Hospitali ya Nakuru ambapo wagonjwa wengi wanahofiwa kulazwa baada ya kuambukizwa au kuonyesha dalili za homa influenza aina ya A na B kuanzia mwezi Machi na kusababisha hali ya taharuki katika kaunti hiyo ambayo kupitia waziri wa afya imethibitisha mkasa huo.
These children presented to the hospital with high fevers, cough, difficulty in breathing, and sometimes with diarrhea and vomiting. So samples were taken to KEMRI, the National Public Health Lab, and the preliminary findings from the lab were influenza type A and type B.
Hata hivyo, waziri huyo hakudokeza au kuthibitisha ni watoto wangapi ambao wamepoteza maisha yao licha ya hospitali hiyo kutenga rasmi sehemu ya wale walioathirika na ugonjwa huo.
We are in the process of setting more isolation centers in our sub-county hospitals in case of any eventuality. Sensitization of all health workers is ongoing. As we speak, there is a continuous medical education on this type of virus.
Wakazi nao wamehimizwa kuwapeleka watoto hospitalini haraka iwapo wataonyesha dalili za ugonjwa huo.
Systems are there. We are working with very good laboratories like KEMRI. We are working with the national government. We are working with the National Public Health Laboratory. And one of the reasons as a county we were able to pick it very early is because we have a very good disease surveillance system.
Dalili zenyewe zikiwa kuwa na kiwango cha juu cha joto mwilini, kushindwa kupumua, kuharisha au kutapika. Ugonjwa huo unasambazwa na kukohoa na kupiga chafya. Serikali ya kaunti hiyo imeanzisha uchunguzi kubaini kiini cha mkurupuko huo katika kaunti hiyo, huku maeneo ya Nakuru Mashariki, Magharibi na Kusini yakitajwa kuathirika zaidi na ugonjwa huo. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.